Mfumo bora wa usambazaji wa taarifa juu ya magonjwa ya mlipuko yanayowakumba binadamu na mifugo kunachangia kuongezeka kwa athari za magonjwa hayo ambayo husambaa katika eneo kubwa kwa muda mfupi. Miongoni mwa magonjwa hayo ni Ebola ambao umeua idadi kubwa ya watu, tahadhari ikitolewa kwa nchi za Afrika na ulimwenguni kote. Kutoka Arusha, Emmanuel Kalemba ana taarifa kamili.
Taarifa sahihi za magonjwa ya milipuko ni muhimu kuwafikia wananchi kwa wakati ili waweze kuchukua hatua stahiki kukabiliana na aina za maradhi pale yanapotokea. Kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya kuambukiza kusini mwa Afrika kimekutanisha wataalamu jijini Arusha kutoka mataifa tofauti ulimwenguni kwa lengo la kujadili namna bora ya usambazaji taarifa za magonjwa ya binadamu na wanyama kwa njia ya simu za mikononi.
Mimi watu wanafariki, nasema oh, malaria, nani wamemloga, oh, na nini. Hiyo nani lazima tunani tulete science ambayo tuonyesha nani kuna tendo tofauti, kuna ugonjwa tofauti, tujue kwa space. Tukitumia teknolojia kama ya digital au mobile technology, ndio nani ndio sababu yake. Na upande wa pili, je, ikiwa ni nani ugonjwa tofauti.
Lakini kunatajwa kuwepo kwa changamoto za ukosefu wa miundombinu ya mawasiliano ya simu katika baadhi ya maeneo, hali inaonyesha kuwa ni kikwazo kinachokwamisha upatikanaji wa taarifa muhimu kwa jamii, hasa kwa wale wanaoishi sehemu za pembezoni.
Tunaendeleza kutengeneza matumizi ya simu katika kutoa taarifa, lakini pia kutoa mrejesho wa magonjwa ya binadamu na magonjwa ya mifugo ili watu waweze kuboresha afya zao. Lakini pia ni ushirikiano katika nchi jirani. Kwa mfano, tunaanzia katika wilaya ya Ngorongoro inayopakana na wilaya ya Narok upande wa Kenya, ambao wana mfumo unaofanana na wana jamii za wafugaji ambazo zinafanana.
Local organizations, and it's in Africa, by Africans, with Africans, for Africans.
Kukutana kwa wataalamu hawa ni jitihada za kusaidia nchi za Afrika katika mpango huu wa kurahisisha taarifa za mawasiliano kwa njia ya simu za mikononi. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.